Mbili, yaani 2 ya 3, 67% ya uchumi wa nchi yenu wa Zanzibari unategemea mambo mawili. Unategemea biashara, unategemea utalii. Theluthi mbili, 67% unategemea utalii na unategemea biashara. Biashara ndiyo bandari, ndio hayo ambayo kwa kina ndugu Jussa amewafafanulia tena leo, na kuna maufafanuzi zaidi kwa sababu tunapoongelea bandari, na ameunganisha namna ambavyo Pemba mnapata tabu kwa sababu ya kutokuwepo kwa maendeleo ya bandari. Mizigo inabidi iende Unguja afu ipakuliwe ndio iletwe tena Pemba. Lakini Wapemba ambao wako Micheweni ili waweze kwenda Unguja inabidi waamke mausiku saa 8 saa 9 waende mpaka mkoani ndio waweze kupanda boti masaa 6 waweze kufika Unguja. Kama huyo mtu anakaa Nungwi, sio anafika saa ngapi huko Nungwi? Kwa hiyo ni lazima tuongee namna gani ambavyo tunahitaji mabadiliko makubwa kwenye bandari, na Jussa ameelezea vizuri sana. Eneo lingine ni utalii. Utalii ni uwanja wa ndege. Unapofanya hujuma, kutokufuata sheria na kusisitiza maslahi yako, kuweka mbele maslahi yako kwenye shughuli ya kiuchumi kama ya airport ya Zanzibar ambayo ni sehemu ya sekta mbili kubwa, maana yake ni kwamba wewe huna maslahi ya Zanzibar katika moyo wako, una maslahi yako binafsi, sio maslahi ya Zanzibar. Maana yake tumeambiwa kwamba eti kampuni iliyokuwa inafanya kazi pale airport imekuwepo toka wa enzi za Salmini, enzi za Amani Karume, enzi za Dr. Shein mpaka sasa. Mimi nilicheka. Dr. Shein alikuwa ACT. Dr. Shein alikuwa ACT. Si ni CCM? Amani Karume alikuwa ACT. Si ni CCM? Dr. Shein alikuwa ACT. Dr. Salmini Amour alikuwa ACT. Si wote hao ni CCM? Sasa hayo mambo yao ya CCM wenyewe kwa wenyewe yanatuhusu nini sisi? Sisi tunachokitaka ni sheria ifuatwe basi, au sio? Tuna la ziada? Hayo mambo wakamalizane wenyewe CCM. Maana yake unashangaa sana kuona makamu mwenyekiti wa CCM anasema walioharibu ni CCM Salmini, ni CCM Amani, ni CCM Shein. Ala, walikuwa ACT hao? Walikuwa ACT hao? Angesema walioharibu ni Seif Sharifu, ni Juma Duni Haji, ni Mansuri Yusuf Himidi, ni Othman Masoud, sijui ni Jussa, sijui ni nani, tungesema labda. Lakini wanavuana nguo wenyewe, si ndio? Sasa sisi inatuhusu? Tunachokitaka sisi ni haki. Tunajua watu wameumia, watu wamepigwa, watu wamepoteza maisha, lakini hiyo haitoshi kutufanya tukate tamaa. Tunapaswa wote kwa pamoja. Mimi nawapaga mfano mdogo sana. Mmemwona hapa Nasoro amekuja kuzungumza na nyie. Mmemwona hapa ndugu Ismail Jussa amekuja kuzungumza na nyinyi. Hawa watu wana makovu. Nasoro alitekwa, aliwekwa sehemu haina mwanga siku 20. Ametoka hawezi kutembea, anasimama hivi, lazima ainame kwa vipigo alivyopewa. Kiongozi wa kitaifa. Angekuwa ni mtu mwingine angekata tamaa, angekimbia hata nchi kusema sitaki tena mimi. Lakini huyu hapa Nasoro. Hii inatakiwa kuwaonyesha Kwamba viongozi wenu hawawezi kuwaacha. Kwa hiyo muinuke. Ismail yule amefanyiwa operation, tumepeleka Nairobi kufanyiwa operation, kapigwa kwa lengo la kumuua. Leo hii anatembea. Ismail alikuwa kijana anakimbia, anatembea, anavuta mguu, amekuwa mlemavu wa kudumu wa mguu. Angekuwa mtu mwingine angekimbia. Ismail anaweza kwenda nchi yoyote ile kuishi. Yuko hapa ni kuwaonyesha kwamba viongozi wenu sio viongozi ambao kwenye changamoto wanakimbia, ni viongozi ambao kwenye changamoto wanakaa na nyinyi. Wananchi wa Pemba, wananchi wa Zanzibar, ondoweni kukata tamaa.